Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi inayokuja kwako nami Pastor Myamba wakati huu wa saa 9 usiku, lakini tutasimama katika maombi ya ukombozi kukomboa ndoa na mahusiano vilivyoibiwa katika ndoa na mahusiano, na tutasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya mwivi anapokuja kazi yake ni kuiba. Anaiba ambacho kipo ndani ya mtu, lakini tunaona amesema huchinja, kwa maana ya kwamba anakiua kile ambacho kiko ndani ya mtu na kuharibu. Anasema aibe, achinje na kuharibu kilicho ndani ya mtu. Na huyu mwivi ndio shetani mwenyewe, ndio shetani mwenyewe. Na Mungu anasema, Yesu anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Kwa hiyo tunapoona ya kwamba shetani ameingia kwenye mahusiano yetu, ujue cha kwanza anaiba, anachinja, anaharibu. Anaiba, anachinja, anaharibu. Na akija kwenye mahusiano, kwenye ndoa, cha kwanza anaiba na kuharibu mahusiano. Kwa hiyo kinachoanza kuibiwa katika ndoa ni mahusiano, kwa sababu kinachojenga ndoa ni mahusiano. Unakuta ghafla ndoa inaendelea kama kawaida, hamna mtu aliyeachana, lakini mahusiano yameibiwa. Yaani hakuna mawasiliano ya kimahusiano, hakuna mawasiliano yanayoleta mahusiano ama mawasiliano yanayoonyesha kwamba pana mahusiano. Kwa hiyo unakuta mtu asipojua anaanza tu kuongea, atajaribu kuita watu washauri, ataenda kwa washauri, ataenda kwenye familia, ataenda kufanya hiki, mwenzangu simuelewi. Kumbe kilichoibiwa ni mahusiano, ni mahusiano. Na mengine yanaibiwa katika level ya kifamilia, mengine yanaibiwa katika level ya mtu binafsi. Ngoja nitolee mfano. Nimekuwa na ni jana usiku mtoto wangu mmoja akaja akaniambia, akasema sisi huwa kwetu hatuoi. Anasema kila wakati ukifika wa kuoa tunaanzisha mahusiano, baada ya muda kila mmoja anachukia kabisa, yani hataki kuoa tena. Akasema hii imeshakuwa kwangu, akaorodhesha na kaka zake wote, akasema ndivyo ilivyo, ukitaka kugombane nao waeleze kwa habari ya kuoa. Akasema hata mimi nimekuwa nikianzisha mahusiano, lakini baada ya muda ninashangaa ghafla mahusiano yanaondoka, namchukia ule mtu. Sasa ninaogopa nikaonekana kama mimi kazi yangu ni kuwaumiza watu, naomba msaada wa maombi. Na alivyojaribu kunieleza akasema hata dada yetu ambaye alikuwa anataka kuolewa, ilipofika siku ya mahari, kila kitu kiko pale, tumeandaa kila kitu, muoaji hakutokea. Kwa hicho ni kitu kimekuwa kikitesa. Sasa hiyo ni level ya familia, ni uharibifu wa kifamilia huo. Unakuta kuna roho chafu zinazoendelea zinaiba mahusiano kwenye ndoa. Unapofikia wakati wa kuoa, unajikuta mambo yanaingiliana na hutaki kusikia kabisa. Lakini pia kuna mtu binafsi, kwa mfano, unajikuta tu ghafla mpo kwenye ndoa, mliingia vizuri kabisa, mpo kwenye mahusiano, mmeanza mahusiano vizuri, lakini ghafla mahusiano yanaanza kupotea, yanaanza kuondoka, usikii tena ukaa na mwenzio, au unaweza kukuta mwenzio ndo analeta visa kweli kweli. Unajiuliza ni nini? Ujue kuna mahusiano yameibiwa, mahusiano yameibiwa. Kwa hiyo kama tusipomjua mwizi ni nani na tusipojua operation za mwizi, tutabaki kwenye mateso. Lakini leo ni siku ya ukombozi wa ndoa na mahusiano, kwa maana unajua kumbe kinachoibiwaga ni mahusiano, na kitakachorejeshwa usiku wa saa 9 ni mahusiano. Usiku wa saa 9 inaenda kurejeshwa mahusiano. Mahusiano yaliyoibiwa ndani ya moyo wako, mahusiano yaliyoibiwa ndani ya moyo wa mwenza wako, vinaenda kurejeshwa. Nataka mtu mmoja nielewe, ninaomba na utakuja kushuhudia ya kwamba yule mpenzi wako aliyekupotea kwa muda mrefu amekupigia simu. Kama ni wa Bwana atakurudia na kupigia simu. Ukiona hajarudi na maombi ya namna hii, ujue huyo hakuwa sahihi. Lakini kwa wale wanandoa utaona, nataka mtu mmoja ashuhudie.
Nini kimetokea mara baada ya maombi haya? Utakuta kuna mahusiano yanaanza kurudi, mawasiliano yanaanza kurudi, kwa sababu kuna kitu kiliibiwa katika ulimwengu wa roho. Kile kilichoibiwa kinaenda kurejea usiku wa leo ama asubuhi hii ya saa 9. Nataka tuende mbele za Bwana, tuombe urejesho wa ndoa, tuombe urejesho wa mahusiano. Tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya maombi ya ukombozi ambao Mungu aliye hai umeachilia kwa ajili ya kukomboa kilichopotea, kukomboa ndoa na mahusiano ambayo adui ameyaiba. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaingia kwa mama huyu ambaye yuko kwenye ndoa na baba huyu ambaye yuko kwenye ndoa. Mungu aliye hai, unarejesha mahusiano yaliyoibiwa katika ndoa yake, unarejesha furaha, unarejesha mapenzi, ile test ya love unairejesha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Bwana, kila mmoja katika ndoa akamsikie tena mwenza wake ndani ya moyo wake katika jina la Yesu. Roho Bwana, ninaomba urejesho wa mahusiano yale yaliyoibiwa. Ninaomba Roho Bwana, ile ndoa iliyopoteza mwelekeo kwa ajili ya kilichoibiwa ndani ya ndoa ile, Roho Bwana, ninaomba ukakirejeshe leo katika jina la Yesu. Ninakemea giza halitasogelea tena ndoa hii kuanzia leo. Mapepo na nguvu za giza na uchawi wake havitaona ndoa hii kuiba chochote kuanzia leo. Zile hisia zilizoibiwa ninazirejesha zile hisia kwa jina la Yesu. Yale mapenzi yaliyoibiwa ninayarejesha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. We shetani mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, uliyeiba mahusiano haya, rejesha leo katika jina la Yesu. Rejesha vyote ulivyoiba, rejesha vyote katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mahusiano ya uchumba ambayo yalianza vizuri na mtoto wako anayenisikia, lakini adui amekuwa akicheza na mahusiano yake. Ninaita urejesho leo. Ikiwa kuna mmoja aliyekuja kutoka kwako, adui amevuruga hayo mahusiano, ninaita urejesho wako Roho Bwana, ukarejeshe kilichopotea katika jina la Yesu. Yote yaliyoibiwa yakarejeshwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, na hatimaye mahusiano yakaendelee tena, na hatimaye ndoa ikatimie katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana unarejesha mahusiano, unarejesha kilichoibiwa ndani ya ndoa hii na mahusiano haya uchumba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utanielewa ni kwa nini mahusiano yanaibiwa, lakini pia utaelewa kwamba hata hisia huwa zinaibiwa. Kwa wale watu ambao wameshakutana na uharibifu katika ndoto, ambapo anajikuta anashiriki tendo la ndoa na mtu asiyemjua, ghafla hisia zake zinapotea kwa mwenza wake, ni kuibiwa. Lakini maombi haya yamerejesha vyote. Basi utashika sadaka yako, utaiachilia katika lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 23 21 23. Hizi ni namba za kutoa sadaka yako ya kurejesha mahusiano yako yaliyoibiwa. Ikiwa ndani yako unaona kuna kitu kimeibiwa, hakikisha unaikamilisha sadaka, ibada hiyo kwa sadaka. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.